Sio kila mpanda ngazi hushuka, wengine wanaanguka. Strasser alipanda ngazi akaangukia kwa mama yake. Akiwa na umri wa miaka 25 tu aliukua urais wa nchi ya Sierra Leone, akaangukia ikulu na girlfriend wake Gloria. Wakala, wakanywa na nyingine waliweka akiba katika benki za nje kwa jina la mke wake. Walipotimliwa ikulu, Gloria aliingia mitini na pesa zote. Strasser akabaki solemba. Akarudi kijijini kwao kupigika na maisha. Unaambiwa alikosa hata jero ya ulanzi. Hii inaitwa from hero to zero. Kutoka kula nyama mpaka kula majani si kazi ya kitoto. Gonga cheers Strasser hapo ulipo kwa stress ulizopitia. We ni mwanaume wa shoka walai. Captain Strasser amekuja kupata ahueni ya maisha baada ya mshikaji wake Julius Maada Bio kuukwa urais wa nchi ya Sierra Leone. Bio au Bio na Strasser walishirikiana kumpindua Rais Joseph Saidu Momoh aliyetawala kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1992. Miaka minne baadaye, Bio naye alimpindua Strasser ili awe rais, lakini na yeye akaukosa. Amekuja kuupata miaka 20 baadaye, yani mwaka juzi. Alitaka kulazimisha kuzaa mapacha, na wakati mimba ilikuwa moja. VALENTINE STRASSER alizaliwa Sierra Leone, nchi iliyobarikiwa utajiri wa almas ikalaaniwa akili za kuitumia. Kati ya nchi 10 zenye almasi nyingi duniani, Sierra Leone imo. Ya kwanza ni Urusi, Botswana, DRC, Australia, Canada, Zimbabwe, Angola, South Africa, Namibia na Sierra Leone ya mwisho. Cha kushangaza, tangu uhuru wa nchi waliishi gizani na kujisaidia vichakani kama ngedere. Watawala walikula na watawaliwa kutoa vyombo. Waliobahatika walikula wali wa ndevu. Pamoja na utajiri wote, neno mshahara lilikuwa msamiati katika masikio ya watumishi wa umma kama ilivyo kwa sekta binafsi. Habari kama hizi hazipendezi kuzisikia, hasa zinapotoka kwenye ardhi ya mitume na manabii. Captain VALENTINE STRASSER na wenzake wakahojiana. Je, tutaendelea kuilinda nchi yetu na njaa tumboni, ukata mifukoni, huzuni moyoni, hasira kichwani na miguu pekupeku mpaka lini? Mbona wao wanaishi na sisi tunaisha? Hebu na tuvuke mpaka ng'ambo tukaonane na kiranja mkuu, yawezekana kilio chetu hajasikia. Aprili mwaka 1992, walipofika ikulu tu, rais akajua ile siku na saa ya kufa kwake imewadia. Akajificha kabatini ili wamchinjie huko, kuliko kufa kama kondoo. Makamanda wakaona rais anazingua, wakamwacha akimbie, halafu wakamsakizia Strasser urais. Strasser akawa rais wa pili kwa umri mdogo kuwahi kutokea duniani. Wa kwanza alikuwa Jean Claude Duvalier kutoka Haiti, aliyeingia ikulu akiwa na umri wa miaka 19. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1971. Siku ile Strasser alipokitwaa kikombe cha uraisi hakumwacha nyuma girlfriend wake Gloria. Waliambatana naye mpaka ikulu, wakawa mwili mmoja huko. Mungu awape nini? Unajua kuna wakati Mungu anakubariki mpaka unatamani kusema, "Oh, mama nakufa mie." Mungu atabaki kuwa juu kileleni. Loh, April 30, Strasser alitoa hotuba iliyomkuna kila mtu pale palipomwasha. Akasema, natazama enyi wana wa Sierra Leone, mateso mlioyapata kwa miaka 23 yametosha. Jiandaeni kula mema ya nchi. Wananchi walitokwa na machozi ya furaha. Strasser alisema na kutenda. Akarudisha demokrasia ya vyama vingi. Akapunguza mfumuko wa bei kutoka asilimia 115 mpaka 15. Akapunguza uhalifu nchini. Wananchi wakasema, unaona sasa, huyu ndo mwanaume. Alikuwa wapi siku zote? Angekuwa hajaoa tungempa mke. Zamani ukifanya vizuri ulizawadiwa mke. Siku hizi wake wengi ni dhambi. Usalama ni kuwa na ndoa ya mke mmoja na michepuko mingi, kuliko kuwa na wake wengi bila michepuko. Ukiona mchanganyiko kama huu, ujue umefika Afrika. Basi bwana, Strasser akaendelea kutenda maajabu nchini. Alilipaisha mpaka soka la Sierra Leone. Mwaka 1994 timu ya taifa ikacheza AFCON. Kwa mara ya kwanza wananchi wakaonja ladha kuishi kama binadamu.
Waliougua wakatibiwa. Nchi ikawaka umeme, mende na kunguni wakakimbia. Kujisaidia vichakani sasa basi. Vijana wakaanza kudrive. Wakasumbua sana mjini. Wao na starehe, starehe na wao. Mungu awape nini? Utawala wa Strasser ukawa wa kazi na dawa. Wakati wa kazi watu walipiga kazi mpaka uchumi ukapaa. Na wakati wa bata walikula mpaka shetani akatimua mbio. Hata ile sherehe ya wapendanao ikawa siku ya kitaifa. Ni mapumziko, nyama choma, bia na disco. Alifanya hivyo kwa kuwa yeye aliitwa Valentine. Hata siku ya kuzaliwa kwa Bob Marley ilifanywa ya kitaifa na watu walipumzika, kula na kunywa. Ni kwa sababu ya aliipenda sana reggae. Strasser akipenda kitu alikifanya. Mistake kubwa aliyoifanya Strasser ni kuapa kuwateketeza waasi wa Revolutionary United Front, yani RUF. RUF ni kikundi cha waasi kilichoanzishwa tangu miaka 1980 kwa lengo la kuleta mabadiliko nchini. Kilikuwa na slogan nzuri tu, yani no more slaves, no more masters, power and wealth to the people. Lakini walichokuja kukifanya ni kuua, kutesa na kubaka kwa miaka 11. Mwaka 1991, kikundi hicho chini ya ufadhili wa Charles Taylor na Muammar Gaddafi kilifanya majaribio ya kumpindua Rais Momoh, kikashindwa. Ndiyo maana Strasser alivyoingia madarakani, aliapa kuwateketeza maana aliwajua. Strasser hakujua kama Bio alikuwa na interest na hicho kikundi. Huko alikuwepo dada yake na mume wake. Hivyo Bio alisisitiza maridhiano. Strasser akasisitiza kuwaua. Tarehe 16 Januari mwaka 1996, Bio akampindua Strasser kwa maslahi ya dada yake. Kweli damu nzito kuliko maji. Ilikuwa hivi, siku hiyo baada ya Strasser kwa kamisheni maafisa wa jeshi. Jioni Strasser na mke wake Gloria walikamatwa, wakafungwa pingu, wakapandishwa kwenye helikopta ya jeshi mpaka Guinea, na Jenerali Bio akakitwaa kikombe cha urais. Akatangaza kupitia redio na TV wakutane haraka na Foday Saibana Sankoh, kiongozi wa RUF, kwa ajili ya mazungumzo ya amani. Wakakutana wakazungumza, wakavurugana, vita kaendelea. Siku ya uchaguzi iliwadia, lakini RUF wakagoma. Halafu waasi hao walivyokuwa na akili fupi kama mkia wa mbuzi, wakaingia mitaani kwa katakata mikono wananchi ili wasijitokeze kupiga kura. Lakini kura zilipigwa na rais akapatikana. Kukata watu mikono ilikuwa ni tabia yao waasi hao kwa muda mrefu. Hata failures za Rais Joseph Momoh ziliwagharimu wapiga kura wake. Waasi waliwakata mikono kama adhabu ya kumchagua rais dhaifu. No more.